Kitu ambayo inatushangaza ni kwamba hii maji inakuja na gravity kutoka Jabara. Jabara Dam inakuja tu ikitiririka. Sijaelewa Mungu amechaja hawa shilingi ngapi ndio watuwekee hii gharama ya juu. Na kama wanahitaji kuwa na projects mpya ama wanataka kupanua mambo ya maji, kawaida project kubwa ambayo inahitaji pesa mingi lazima waende waombe loan, waende treasury wapewe pesa, ama watafute wafadhili wapewe wao pesa ya ku expand, kwa sababu hata hii ya Jabara ilitengenezwa na Germans. Sasa kama wanataka kupanua watafute hiyo njia, lakini hakuna wakati consumers wanaambiwa wajenge projects. Hiyo haiwezekani. Yao ni ya kufanya servicing tu vitu vidogo vidogo.
Sisi kama wamama sisi ndo tunatumia maji sana na tunahangaika na hii maji. Hii maji unakuta tunaishi, watu wanaishi nyumba ya 2000, bili inakuja 3000. Watu wenye wanaishi nyumba ya 2000 wanaletewa bili 3000, hiyo ni 5000. Wataweza kweli? Maisha imekuwa ngumu na hatutaweza. Tuhurumieni sisi wamama na Wakenya wenye wanahangaika.
Kwani Eldoret ndio bahari iko mvua mingi, maji naleta na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anaweka kikombe sasa. Nataka uzia sisi maji na kikombe. Kwa hivyo tumekataa. Tumekataa. Tumekataa kabisa. Kwani Mungu halali. Mungu hakupatia yeye pesa ate uza maji.
Mheshimiwa Rais alijaribu kutushawishi kujenga nyumba za bei nafuu, lakini nyumba hizi za Uasin Gishu County hakuna atakayeingia kwa sababu atashindwa kulipa bili ya maji. Na itakuwaje? Nyumba zinajengwa kwa bei nafuu, bili ya maji inakuwa mara mbili ya hizo nyumba. Ikiwa nyumba ni shilingi 2000, maji inakuja 6000. Nani atahamia hizo nyumba?
Sasa sisi tumekuja Eldoret, tuko wengi, tuko na biashara hapa, na tulikubali on condition that tutatumia hii maji. Wakiongeza sasa hii maji bila hata kuconduct public participation, tuweze hata kuchangia, watueleze hii 300% ambayo wameongeza ni kwa nini na inafanya kazi gani. Kwa hivyo tuko na hasira watu wa Marakwet.
Tumekuwa tayari to appeal, tuna appeal kwa koti, na ingine ambayo walikuwa sema mambo ya tribunal, hata hiyo pia vile vile tuta appeal hiyo, tupitie hiyo vitu yote. Hiyo haitakuwa kizuizi kwetu tuende huko.
Maji uhai, maji uhai, maji uhai. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Sisi si wana siasa, sisi ni watetezi wa haki ya Uasin Gishu County.